Wakati mwingine nakumbuka nilipokuwa mdogo, labda humu ndani hatuna, humu ndani wote hakuna. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa natamani madhabahu, naanza kuwa namna naweza kushika madhabahu nikahubiri Injili. Unasema nitawachana chana watu, nitawachana chana. Kumbe maskini hujui kwamba ukikamata, ukiwekewa mikono ya kuanza kuhubiri Injili, shetani anachukua silaha zake zote anaelekezea kwako. Muda wa kuwa mchungaji na kuhubiri Injili hapa madhabahuni ni saa hii. Masaa yanayobaki ni mapambano. Unanisikia? Kwa nawatia moyo na kuwapigia makofi wote wanaopenda uchungaji. Wako ambao pia wanapenda kuingia uchungaji kihuni. Sema kihuni. Sema kihuni. Ukiingia uchungaji kihuni, shetani anafanya, anapiga makofi, anasema yani wewe nitakuvuruga vuruga vizuri sana. Yani wewe nitakukoroga vizuri sana. Usiingie kwenye hii kitu kihuni, wala kwa mipango. Yaani kuna watu tunapenda uchungaji mpaka inabidi ufanye mipango. Umtafute bishop fulani akupeleke mahali fulani ili uwekewe mikono uwe mchungaji. Na hata siku moja usimpinge mtu anayetaka uchungaji kwa njia za kona. Nasemaga njia za magendo, sema njia za magendo. Halo, nimesema sema njia za magendo. Wakati wa Mungu wa wewe kuwa mchungaji unapofika, huhitaji kumtafuta mtu. Yeye aliyekuita. Haleluya. Haleluya. Yeye aliyekuita anayejua tarehe na siku ya wewe kuwa mchungaji. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Nikafanya somo wiki hii. Kuna watu wanaitwa spiritual defectors. Kwa Kiswahili ni waasi wa kiroho. Kuasi, maana tu ya kuasi. Mfano mzuri, jeshi la Marekani likienda kupigana na jeshi la Kongo au jeshi la Tanzania, halafu mmoja katika jeshi la Marekani akajitoa akaenda kuungana na wapinzani, anakuwa
Ameasi.
niwasikia, amekuwa ameasi, lakini bado yuko kwenye jeshi. Halo, bado yuko kwenye.
Jeshi.
Anapokuwa ameasi tayari, yoyote anayoyafanya na kuyasema akiwa kule ni kuwachafua ninyi. Kwenye ulimwengu wa roho. Ningekuwa na muda ningekufundisha vizuri sana. Unapokuwa umeasi tayari unakuwa umefanya uadui na wale uliowaacha. Hata uongee lugha gani, hata ujieleze namna gani. Wenye hekima sasa katika ulimwengu wa roho, katika habari ya kanisa, katika habari ya Ukristo, unachokifanya mtu akienda kinyume na wewe, wewe ni kuomba Mungu na kumwachia Mungu. Kwa nini Biblia yako inasema anayekwenda kinyume na wewe Mungu amekuita, anakwenda kinyume na Mungu. Mungu atusaidie sana. Namalizia kusema kwamba kwa hiyo kuna kitu kinaitwa, ni Kiingereza wanasema hivi, to support is to participate. Narudia tena, to support is to participate. Nakupa mfano mzuri. Hapa Marekani kuna sheria, mtu akiasi serikali, mtu akifanya kinyume na serikali, sheria ya serikali, mtu akiiba halafu wewe ukamsupport, wakikamata na wewe mnajua hiyo sheria eh?
Yes.
Wakiweka mashtaka na wewe uliyekuwa una support unaingia kwenye matatizo, au wewe uliyekuwa unaficha unaingia kwenye matatizo. Katika ulimwengu wa roho lazima na hilo uwe mwangalifu nalo sana. Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapambana na shetani kila siku kwa kufanyika kwa wachungaji, maana shetani hataki madhabahu inayohubiri injili na kukemea dhambi. Tukibadilisha hii madhabahu ya ANBC, jamani, hili kanisa tangu linaanza linajulikana kwenye kukemea dhambi. Na kuna wengi sana wamekimbia hili kanisa kwa sababu ya dhambi. Tunaenda vizuri, halafu wanaanza kukoroga, halafu ukianza kuwagundua wakagundulika, wamegundulika. Inasikitisha. Unyenyekevu wa kutubu na kuacha unapotea. Zinaanza mbinu za namna ya kuchomoka. Hujui hayo. Tumefanya hii kazi miaka. Miaka. Kwa lazima uwe mwangalifu, usifungue mdomo. Kama Mungu amekuweka mahali, na unajua hapa kusema kweli, najifunza kumuogopa Mungu. Maana nikienda kwingine sitamuogopa Mungu. Si unajua vile? Yaani kuna makanisa mengi sana bwana. Unaweza ukajiunga kanisa lolote lile, lakini kuipata injili ya kukufanya umuogope Mungu hautapata. Utapata injili ya baraka, utapata maombi ya baraka, utapata mambo mazuri na furahi tu, na unajinyoosha kabisa, unafurahi huku unaelekea motoni. Biblia yako inasema hivi, ile njia ni nyembamba na waiendeao ni wachache. Narudia tena, Biblia yako inasema ile njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba na wanaoiendea ni wachache. Inachukua kujikana. Yesu akasema yeye anifuataye na ajikane mwenyewe. Akimaliza kujikana, uchukue Jamani, mnasoma Biblia si ndio? Yeye atakaye Biblia inasema hivi, yeye atakaye kunifuata ajikane mwenyewe na ujitwishe msalaba anifuate. Kabla hujajitwika msalaba, ukisikia neno msalaba sio soda. Si mnajua vile? Mama Shukuru, si unajua mama yangu, ukisikia neno msalaba, wakati mwingine mama huwa tunasema yani wameniweka msalabani maana yake wamenitesa. Ukisikia msalaba sio raha, ni mateso ambayo yanakujaga kwa kumfuata Yesu. Kwa kwanza ujikane, useme sasa nakwenda kwenye moto, halafu nachukua ule msalaba, maana yake unakubali kuteseka kwa ajili ya Kristo, halafu unamfuata. Kiingereza inasema he that follows me must deny himself, pick up the cross and follow me. Inasema he that comes after me. Ni lazima sana ujue kwamba ANBC itabakia hivi hivi, hata tukibaki watu watatu, hata tukibaki watatu, tunataka hao watatu tuingie mbinguni. Wale ambao wanaona Bwana ninyi, mtu akiondoka hapa usihangaike sana. Mimi ni mchungaji, ninawajua watu wengine, nimewakuza. Watu wanakimbia kwa kikoroga. Mnanisikia? Mnanisikia? Kama hali ambapo unajua dhambi ikifanyika unakemewa au unaambiwa kwanza, na mara nyingi.